الحمد لله، الحمد لله الذي بلغنا في هذه الأيام وتفضل علينا بمواسم الخير والإنعام. أحمده سبحانه حمد الشاكرين، وأستعينه استعانة المقصرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل الأزمنة مواسما للطاعات وفتح فيها أبواب الرحمات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من صام وقام وتعرض لنفحات الملك العلام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم أيها المسلمون ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فإن تقوى الله زاد القلوب وعماد الدين وسبب الفوز والنجاة يوم الدين. أيها المؤمنون، ها هو الشهر المبارك قد أضلكم، شهر الخير والإحسان، شهر القرآن والغفران، وتغلق فيه أبواب النيران وتصفد فيه الشياطين، فطوبى لمن أقبل فيه على ربه بقلب سليم، وويل لمن أعرض وهو في موسم الرحمة محروم أثيم. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فبين سبحانه أن غاية الصيام تحقيق التقوى وتهذيب النفوس وكسر الشهوات وتربية القلوب على طاعة رب البريات. Enyi Waislamu, nakuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla wa ala. Kwa hakika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo akiba katika mioyo na ndiyo nguzo katika dini hii ya Uislamu na ndiyo sababu ya kufaulu wanajati yaumal din, na kufaulu siku ya Kiyama, siku ambayo Allah jalla wa ala atatuhisabu. Hakuna yeyote atakayefaulu isipokuwa yule ambaye aliyekuwa akimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, enyi waumini, ha huwa shahrul mubarak qad adallakum, huu ni mwezi mtukufu ambao umekukaribieni kwenu nyinyi, umekaribia, bado wakati mchache tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado muda mfupi tuingie katika mwezi ambao umefaradhishwa ndani yake funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahrul khairi wal ihsan, mwezi ambao ni wa kufanya kheri na kufanya wema kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Shahrul Quran, kadhalika ni mwezi ambao umeteremka ndani yake Quran, wal ghufran, na ni mwezi ambao wa kusamehewa madhambi na Allah tabaraka wa taala. Shahrun tuftahu fihi abwabul jinan, mwezi ambao ndani yake hufunguliwa milango ya pepo za Allah tabaraka wa taala. Wa tughlaqu fihi abwabun niran, na hufungwa ndani ya mwezi huo milango ya moto wa Jahannam. Wa tusaffidat fihi shayatin, na hutiwa minyororo ndani ya mwezi huo mashaitan. Fatuba liman aqbala fihi ala rabbih biqalbin salim, kheri iliyoje kwa yule ambaye atakayejikubalisha kwake yeye, kujikubalisha kwa kupokea mwezi huo na kujielekeza kwa Mola wake mlezi Allah jalla wa ala, hali ya kuwa na moyo uliosalimika. Wa wailun liman a'rada wa huwa fi mawsim ar-rahma mahrumun athim, na ole wake na adhabu kali kwa yule ambaye atakayepuuza mwezi huo akawa hakujiandaa kwa kuupokea mwezi huo mtukufu wa Ramadhan, na akawa katika musimu huo Musimu wa rahma, katika msimu wa rahma ya Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa ni mwenye kunyimwa na ni mwenye kupata dhambi zilizokuwa kubwa zaidi katika mwezi huo. Qala Allahu jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Asema Allah jalla wa ala, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mefaradhishiwa kufunga juu yenu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, huenda mkawa ni wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Fabayyana subhanahu anna ghayata as-siyam tahqiqu at-taqwa, akabainisha Allah jalla wa ala ya kwamba malengo ya kufaradhishwa ibada hii ya funga ni kuhakiki suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, wa tahdhibu nufus, na kuzilainisha nyoyo, na kwa ajili ya kulainisha mioyo yetu ili tuweze kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kasru shahawat, lakini kadhalika na kuyavunja matamanio ya nafsi zetu ambayo tumeyabeba katika viwiliwili vyetu, wa tarbiyatul qulub, na kuilea mioyo ala ta'ati rabbil bariyat, juu ya kumtii Mola wa viumbe vyote, na kuijenga na kuilea mioyo yetu juu ya kumtii Allah jalla wa ala, Mola wa viumbe vyote. Waqala jalla wa ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao umeteremka ndani yake Qur'an, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, ya muongozo kwa watu, kwa ajili ya kuongoza watu waweze kufuata njia ya sawasawa ambayo ametuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa bayinatin min alhuda, na ni yenye kutubainishia kwetu sisi kutokamana na mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wal furqan, na ndiyo Qur'ani ambayo ni yenye kupambanua baina ya haki na batil, kwamba hili ni la sawa na hili si la sawa, kama ilivyokuja hivyo katika Qur'an Allah jalla wa ala alivyotuelekeza katika aya hii ya kwamba shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan, fahuwa shahru alquran tilawatan وتدبرا وعملا، لا شهر هجر وغفلة ولا شهر لهو وسهر على المحرمات. Nao ndio mwezi ambao umeteremka ndani yake Qur'an, mwezi ambao natakikana kuisoma sana Qur'an kwa kuizingatia, kadhalika na kuifanyia kazi Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. La shahru hajrin, sio mwezi wa kuihama Qur'an, wa ghaflatin, wala sio mwezi wa kughafilika na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala shahru lahwin, wala si mwezi wa kucheza na kufanya michezo mbalimbali ya kupumbaza akili, wa saharin ala almuharramat, na kukesha kwa yale ambayo ni mambo ya haram. Wa fi sahihain min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. فأي فرصة أعظم من هذه الفرصة وأي محنة بعد هذا التيسير؟ Na imekuja katika sahihain hadithi ambayo imepokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء رمضان، pindi unapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhan, futihat abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ghulqat abwabun nar, na hufungwa milango ya moto wa jahannam, wasuffidat ash-shayatin, na hutiwa minyororo mashaitani. Fa ayu fursatin a'zam min hadhihi al-fursa, ni fursa gani tena iliyokuwa kubwa na ni bora kuliko fursa hii ambayo Allah jalla wa ala ametupatia katika mwezi huu wa Ramadhan? Na ni nafasi gani ambayo Allah jalla wa ala Ametutilia wepesi kuliko ndani ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Qala al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah, kana as-salaf yad'una Allah 6 ashhurin an yuballighahum Ramadan, thumma yad'unahu 6 ashhurin an yataqabbalahu minhum. Intaha kalamuhu rahimahullah. Anasema al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ya kwamba walikuwa wema waliotangulia masahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakimuomba Allah jalla wa ala kwa muda wa miezi 6 aweze kuwafikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Thumma yad'unahu, kisha walikuwa wakimuomba tena Allah jalla wa ala 6 ashhur an yataqabbalahu minhum, kwa muda wa miezi 6 tena mingine Allah jalla wa ala aweze kuwakubalia kwa wao amali zao ambazo wamezitenda katika mwezi wa Ramadhani. Fahakadha kana ta'dhimuhum lihadha ash-shahr wa hirsuhum ala ightinami sa'atin wa lahdatihi, na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa wao wema waliotangulia katika kuadhimisha mwezi huo mtukufu wa Ramadhan. Lakini kadhalika na hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa pupa yao juu ya kutumia zile fursa ambazo Allah jalla wa ala ameziweka kwa wao, fursa ambazo za nyakati za ile misimu ya kukithirisha kufanya khairat na nyakati za kufanya mambo ya taat, bali wao walikuwa ni wenye kupupia zaidi masahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi wadh-dhikr al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu kana lil-awwabin ghafura. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsanihi, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما للشان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن رمضان ميدان السابقين وميزان الصادقين، فمن أحسن فيه فقد فاز، ومن أضاعه فقد خاب وخسر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. Enyi Waislamu, mcheni Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumcha, na tambueni ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ndiyo uwanja wa kushindana na ndiyo sehemu ya kuwapima kina nani ni wa kweli katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Faman ahsana fihi, yule ambaye atakayefanya ndani yake wema, mambo yaliyokuwa mazuri, faqad faz, kwa hakika atakuwa ni mwenye kufaulu. Waman adaahu, na yule ambaye atakayepoteza kheri za mwezi huu wa Ramadhan akawa ni mwenye kumuasi Allah tabaraka wa taala, na akawa ni mwenye kupoteza wakati wake, na akawa si mwenye kupupia yale ambayo ya khairat, faqad khaba wa khasir, kwa hakika atakuwa amepoteza na amepata hasara kwa yale ambayo tuliyoahidiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhan, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, imanan wa ihtisaban, hali ya kuwa na iman kwa habari ambayo aliyotupatia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyakuwa na iman ya kwamba haya ni maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah jalla wa ala ndiyo ametufaradhishia ibada hii ya funga, wahtisaban, na hali ya kutaraji ujira na malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa kwake yeye yaliyokwisha kutangulia katika makosa yake, yale ambayo aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, as-siyam la mithla lahu idh huwa baina al-'abdi wa rabbih.
Intaha kalamuhu rahimahullah. Anasema al-Imam Ahmad rahimahullah, as-siyam, ibada ya funga, la mithla lah, haina mfano wake. Idh huwa baina al-'abdi wa rabbih, kwamba ibada hiyo ya funga iko baina ya mja na Mola wake mlezi. Ndio wanaotambua ibada hii baina yao wawili ipoje, uzito wake mtu ameubebaje katika nafsi yake, ameichukuliaje ibada hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Sufyan ath-Thawri rahimahullah, inma summiya Ramadan Ramadan li'annahu yurmidu adh-dhunuba ay yuhriquha. Intaha kalamuhu rahimahullah. Na anasema al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah ya kwamba kwa hakika si vinginevyo umeitwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ya kwamba ni Ramadhan kwa sababu unafuta madhambi ambayo yaliyokwisha kutangulia, unafuta na kuyaunguza yale ambayo yaliyokwisha kutangulia katika maasi ambayo waja wake Allah tabaraka wa taala tumemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa sababu kwake yeye kutusamehe pale ambapo tunapoishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kutekeleza yale ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faghtanimu ayyamahu bisiyam wa layalihi bilqiyam wa sa'atihi bidhikri Allah jalla wa ala wa tilawati alquran wa taqarrabu ila Allah bilbirri wal ihsan wa silati al-arham wa kaffi al-alsinah 'anil atham. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, tupupie masiku yake kwa kupupia kutekeleza ibada ya funga na nyakati zake za usiku kwa kisimamo cha tarawih, kwa kuswali qiyamul layli katika mwezi huo wa Ramadhan, wa saatihi bidhikrillahi wa tilawati alquran, na zile saa zake kwa kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kusoma Qur'an, wataqarrabu ila Allah bilbirri wal ihsan, na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya wema na kufanya mambo ambayo yaliyokuwa mazuri, wasilatil arham, na kuunga udugu, wa kafil alsunah anil atham, na kuzizuia ndimi zetu kutokamana na madhambi mbalimbali ambayo itakuwa sababu ya sisi kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma sallu wa sallimu ala nabiyikum kama amarakum rabbukum faqal inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan wahida salla Allahu alayhi biha ashara inna as-salata ala an-nabiy wasilatan fiha an-najata likulli 'abdin muslimin sallu ala al-qamari al-munir fa innahu nurun tabadda fil ghamam al-mudlim. Allahumma salli wa sallim ala 'abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ballighna Ramadan, اللهم بلغنا رمضان. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.